Mimi ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana mkoa wa Tanga, naitwa Maumba Ramadhan Maumba. Amini leo ni tarehe 13 mwezi wa pili 2025 na tuna zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa muda wa siku 7. Naamini kuanzia leo tarehe 13 mpaka tarehe 20 tutakuwa tumemaliza zoezi hilo. Sasa niwaombe viongozi na wanachama wote mlioko katika mkoa wetu wa Tanga, hususani vijana, kwa sababu vijana ndio nguvu ya mabadiliko. Niwaombe viongozi muhakikishe hamasa inawafikia wanachama katika maeneo yenu na watu wajitokeze kujiandikisha. Ni zoezi muhimu kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu. Niwaombe wanachama na viongozi wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanya hamasa watu wajitokeze katika daftari la kudumu ili kuhakiki majina yao katika mwaka huu wa uchaguzi 2025. Najua watu wengi mmevunjika moyo baada ya ile tukio lililotokea Novemba 27 mwaka 2024. Lakini ukiona kiza kinazidi kutanda, basi ujue kuna karibia kucha. Mimi nina imani tunakaribia kukucha, na ndio maana yanatokea mambo ambayo hatujawahi kuyaona katika nchi yetu. Toka hapo awali watu walikuwa wakituibia kura pasipo sisi kufahamu, lakini leo imefikia kipindi zile mbinu zote za kuiba kura zimeshindikana, watu wanaamua kuja kupindua matokeo, wanawapiga mabomu na kutangaza. Hii isiwe changamoto ya kuwafanya mrudi nyuma. Hii ni changamoto ya kuwafanya msonge mbele, kwa sababu kuna karibia kukucha, na ndio maana kiza kimezidi kutanda. Siku zote tunasema paka ukimsusia samaki basi ujue atawamaliza wote. Kwa hivyo CCM mkiwaachia watamaliza kila kitu. Turudi kujenga chama. Hichi ndio kipindi chetu na ndio muda wetu, tufanye kitu sahihi kwa wakati sahihi. Kila kitu tunachokifanya katika maisha yetu ni siasa. Tusijitoe katika siasa, kwa sababu hata ukijitoa kwenye siasa bado unaishi kwenye siasa. Kijana ndio nguvu ya mabadiliko, na mimi natamani kuona vijana wa mkoa wa Tanga na hamasa ya kuonyesha mabadiliko katika nchi yenu. Mnatakiwa mtie nguvu sana katika hili. Tukifeli watakuwa wamepata cha kuongea, maana yake hatukujiandikisha, wanachama wetu hawakujiandikisha. Itakapofikia kipindi no reform no election imefanya kazi, na itakuwa ina maana gani? Nani anakwenda kutuchagua? Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuhamasisha kwenye kila jimbo, kila kata, kila msingi, watu waende kujiandikisha ili kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu katika mkoa wetu wa Tanga. Hakuna mwanachama wa Chadema hata mmoja ambaye anatamani tuteketee katika mkoa wetu. Na mimi naomba niwasihi vijana tuondoke katika zama za kusema sisi ni mateja wa CCM. Twende tukafute hizo zama, kwa sababu kama vijana ni nguvu ya mabadiliko, sisi ndio wa kwanza kufanya mabadiliko katika mkoa wetu. Kwa nini tunyanyaswe kwa kauli ya kusema sisi ndio mateja wa CCM mkoa wa Tanga? Kwa nini? Na naomba tukisema no reforms no election, tuanze na no reforms no success.
Kwa sababu tuanze jenga sisi wanachama tukiwa chini. Kama hatutajijenga sisi wenyewe, hatuwezi kufikia kwenye no reform no election. Tunafikaje kwenye chaguzi za taifa hili ikiwa sisi wenyewe huku chini hatujafanya mabadiliko? Lazima tufanye mabadiliko ambayo yana mafanikio ili kuendea uchaguzi wa mwaka 2025 mwaka huu. Nikikazia kwenye no reform no election, ningeomba vijana wote wa mkoa wa Tanga tuunge mkono wa kusema bila katiba mpya na bila tume huru hakuna uchaguzi. Haina maana kwamba hatutoshiriki kwenye uchaguzi, ila hakutakuwa na uchaguzi. Na sisi kama vijana ndio tuna nguvu katika taifa hili, kwa sababu vijana tukiamua, polisi ni nani? Sisi ndio wenye nchi ya Tanzania. Kwa hivyo vijana tujitokeze, tupambanie hili. Huu ndio wakati wetu sasa, na ndio wakati wa kupambana ili nchi yetu iwe na mabadiliko. Tukisema strong together, basi tumaanishe strong together kweli kweli. Tunataka katiba mpya, tunataka na tume huru, lakini kipindi tunayaendea haya tuhakikishe tumeshajiandikisha kwenye daftari la marekebisho la wapiga kura. Tunaelewana jamani?
Ndiyo.
Tukidai katiba mpya, tukidai tume huru ya uchaguzi, tuhakikishe tumeshajiandikisha ili kuendea uchaguzi wa mwaka 2025 Oktoba. Wakose sababu. Kitendo cha kutupiga mabomu 2024 ilikuwa ni kutunyong'onyeza, lakini sisi kama vijana tunasema tuna nguvu thabiti na tutapambana nao mwanzo mpaka mwisho. Hii ni nchi yetu. Sisi ni wazao wa Tanzania na tutafia Tanzania. Tunagombea nchi yetu, hata tukifa sisi watoto wetu tuwaache katika mazingira mazuri. Kuna viongozi hawatamani hata kuoa katika baraza la vijana. Ni kwa sababu gani? Linahakikisha nchi inakwenda kwenye haki. Mheshimiwa Wasira, Tundu Lissu sio saizi yako. Sisi Bavicha, wewe ni babu yetu. Umekaa kwenye uongozi takriban miaka 60. Sasa hivi una miaka 80 na wewe ni babu yetu. Sisi ndio tunapaswa kutaniana na wewe. Usimtanie Tundu Lissu. Huwezi kutukana viongozi wetu. Sisi kama Bavicha tunakuangalia. Ukiwa kama babu yetu tutakujibu, alafu utaona tumekukosea heshima. Sasa tunakwambia ukweli, uangalie kauli zako ambazo unatamka, kwa sababu tutakapochoka tutakujibu. Kikubwa usidili na Tundu Lissu, dili na sisi wajukuu zako, kwa sababu Tundu Lissu sio level zako. Umeshafikia umri ambao unapoteza kumbukumbu. Miaka 80 kwa kawaida kabisa wewe ni mtu ambaye unapoteza kumbukumbu, unarudi kama utoto. Wewe unaingia unakuwa makamu mwenyekiti wa CCM ukiwa na miaka 80. Umeshakula kodi zetu ndani ya miaka 60. Alafu leo unakuja kutuita majina ya ajabu ajabu. Angalia kauli zako. Tukizungumza sisi utasema kwamba tunakukasha. Kwa hivyo yote ya yote, ndugu zangu, nikazie tu katika swala la kujiandikisha katika daftari la marekebisho la mpiga kura. Wote tukajiandikishe katika mkoa wa Tanga, tuhakikishe tunafanya hamasa ya hali ya juu, ndugu zetu wote wanakwenda kujiandikisha katika daftari la marekebisho la mpiga kura. Na hii maana yake ulijiandikisha ukiwa Dar es Salaam, ulijiandikisha ukiwa Kigoma, Mwanza, leo upo Tanga, lazima ukajiandikishe tena upya.
Taarifa zako ziwepo sehemu husika. Maana yake usipokwenda, ina maana utaruhusiwa kupiga kura kwa rais tu na si vinginevyo. Na yule ambaye ametimiza miaka 18 mwaka huu, amini mpaka mwezi uliopita wa kwanza, au ametimiza miaka 18 jana, ni haki yake kwenda kujiandikisha, kupata kitambulisho ili aweze kwenda kupiga kura katika mwaka huu 2025. Na wale tuliokuwa katika vituo, japokuwa tulinyimwa fursa hiyo ya kuweka mawakala kwa sababu wameshaanza figisu walizozianza mwaka 2024. Wameanza kunyima fursa. Mawakala wetu hawajaingia katika kusimamia zoezi hili. Lakini sisi wenyewe wanachama au vijana tuhakikishe tunaangalia ni nani anayeendea kituo cha marekebisho ya daftari la kupiga kura. Kwa muonekano unaweza ukatambua tu huyu kijana hajafika miaka hiyo. Kama tulivyoshirikiana mwaka 2024, tuligundua mpaka watoto wa form 3 ambao kimsingi katika miaka hii mtoto wa form 3 huwezi ukasema kwamba amefikisha miaka 18, lakini waliandikishwa. Tulipiga kelele na kwa ushahidi tulikuja kushangaa kabisa katika wilaya Muheza, kata ya Rusanga, marehemu Hussein Mkiete Shalo Milionea amepiga kura mwaka jana 2024, aliyakuwa ni marehemu. Marehemu anaenda kupiga kura. Kwa hiyo tuwe makini sana, japokuwa hatuna mawakala pale, lakini sisi tukifesi kituo cha marekebisho ya daftari la kudumu tuhakikishe wanaokwenda pale ni watu husika. Ni haki yako ya msingi, kwa sababu hii ni nchi yako na wewe ni mwananchi wa Tanzania. Ndugu zangu wana Chadema, freedom is coming tomorrow. Tuache kutangatanga, tujifungue minyororo. Chadema ndio chama cha tatua migogoro. Tupaze sauti vijana kuondoa hizi kasoro. Wamekufa watu wengi, mfano Ali Kibao. Utekaji ndio mwingi, uchunguzi mpaka leo. Maandamano ni msingi wa haki kimaendeleo. Wangejiuzuru wale madingi, tumewashinda vile vyeo. Siku hizi tuna wasiwasi, tafadhali tembea na kisu. Si mnakumbuka zile risasi zilizopigwa Mheshimiwa Lissu? Demokrasia iko wapi kama hakuna utu? Sisi sio madenti mtudanganye na chipsi kuku.